Bana, taarifa zinatuambia kuwa kocha wa Simba Roberto Oliveira Robertinho ametamba kuwa uzoefu na ubora wa beki wake wakati Che Malone utakuwa silaha muhimu kwa safu yake ya ulinzi katika mchezo wa ufunguzi wa mashindano ya African Football League dhidi ya Al Ahly Oktoba 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook, TikTok. Pia unaweza kunifuatilia pale ni Ali Mshana kwa habari za michezo ama updating za michezo na burudani. Sasa unaambiwa Robertinho amesema uwepo wa Malone una maana kubwa sana kwa safu yake ya ulinzi katika mechi hiyo dhidi ya Waarabu hao ambayo wanajipanga kuhakikisha wanapata ushindi wa kishindo ili wajiweke katika nafasi nzuri ya kutinga hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo yanayofanyika kwa mara ya kwanza. Anasema Che Malone ni beki bora, lakini ameshawahi kucheza na Al Ahly hiyo, hivyo asilimia za kushinda na kuweka anasema Che Malone ni beki bora lakini ameshawahi. Anasema Che Malone ni beki bora lakini ameshawahi kucheza na Al Ahly, hivyo asilimia za kushinda na kuweka heshima katika mchezo huo muhimu ni kubwa, akiunganika na Shomari Kapombe, Luis Miquissone, Hussein Shabalala na wengine wengi. Safu ya ulinzi ni eneo ambalo kama halitakuwa sawa kuna uwezekano wa mchezo kuharibika. Ndio maana yangu kubwa kwa sasa nimewekeza huko ili kumfanya mpinzani ashindwe kutimiza malengo yake. Bana, hayo ni maneno amezungumza kocha wa klabu ya Simba Sport Club, namzungumzia Robertinho Oliveira bana, moja kati ya makocha ambao pia waishiwi vitimbwi. Sawa. Lakini tukimaliza na hii tunaambiwa bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB imefanya maboresho lakini pia mabadiliko ya ratiba ligi kuu msimu 2023-24, na wametaja sababu ya maboresho hayo ya ratiba ni kuongeza ufanisi katika michezo ya ligi na ushiriki wa klabu kwa ujumla, ambapo masuala kadhaa yamezingatiwa yakiwemo kuondolewa kwa klabu ya Azam na Singida kwenye kombe la shirikisho Afrika na ushiriki wa klabu ya Yanga na Simba kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na ushiriki wa Simba kwenye michuano ya African Football League.